Na vigelegele. Mbele marais wastaafu. Mheshimiwa Rais, tunakuomba sasa na mwisho kwanza huu mpango naomba tushangilie sana sana. Baada ya hapo, Mungu atupe nini wa Tanzania?
Mheshimiwa Rais, hali iko hivi. Mheshimiwa Rais, Tanzania imeendelea kuandikisha wanafunzi katika shule za msingi kutoka asilimia 78 mwaka 2012 hadi asilimia 83 mwaka 2018. Na nikiangalia takwimu sasa hivi za utawala za wizara husika, inawezekana asilimia hii ikafika zaidi ya asilimia 90. Na Mheshimiwa Rais, hii ni falsafa yako ya elimu msingi bure. Watanzania wanyonge hawa wameweza kupeleka watoto wao shule, tumeiona kwenye data hii. Kiashiria kingine cha pili, Mheshimiwa Rais, ni pamoja na huduma ya maji. Mheshimiwa Rais, ulisema hebu tutue sisi akina mama ndoo ya maji kichwani. Tumeona matokeo haya yameonyesha upatikanaji wa maji kutoka kwenye vyanzo bora. Vyanzo bora maana yake unafungua bomba, unaweka ndoo, unapata maji. Kisima cha maji kimezungushiwa vizuri, kimewekwa vizuri ili uchafu usiingie, ndiyo maana yake hii. Na tafsiri hii ni ya Umoja wa Mataifa ili takwimu hii iweze kulinganishwa nchi na nchi. Tumeona kwamba imepanda kwa kasi kubwa kweli kweli kufikia asilimia 83 ya wanakaya wote kupata maji katika vyanzo salama. Mheshimiwa Rais, na kiashiria kingine viko vingi, cha mwisho ni kwamba tumeona kwamba makazi, nyumba za Watanzania wetu wanyonge ni nyumba bora. Asilimia 84 ya kaya zote Tanzania nyumba zimeezekwa kwa bati. Mheshimiwa Rais, viashiria viko vingi, lakini hivi ni baadhi ya viashiria tu ambavyo nimevitoa katika utafiti huu wa mwisho wa hali ya umaskini hapa nchini. Sasa Mheshimiwa Rais, kutokana na mahesabu ambayo sisi tunayafanya sasa kuangalia mchango wa TASAF katika kupunguza umaskini hapa nchini, tumeona kwamba TASAF imechangia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza umaskini hapa nchini. Tumeona kwamba mwaka 2018 uwepo wa TASAF, ile injection tuliiweka kwenye hizi kaya zipatazo milioni 1, kati ya kaya milioni 11 na ushehe kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, tumeona kwamba umaskini kwa kutumia TASAF umepungua by 0.2. Mnanielewa hapo? Na maana hivi, kama tusingekuwa na TASAF, umaskini tulioupata mwaka 2018 ungekuwa asilimia 26.6, lakini imepungua by 0.2. Ndiyo maana nimesema pale mwanzoni kupunguza umaskini is a process, sio kitu cha kwenda tu hivi hivi. Kwa hiyo tumeona mchango huo mkubwa sana sana. Mheshimiwa Rais, kingine tulichokiona ni kwamba kaya hizi ambazo zinanufaika na programu ya TASAF, asilimia 23 ya wanakaya hawa wanatumia fedha zao katika shughuli za kuzalisha mali, na wanaoongoza ni zile kaya zinazoongozwa na wanawake.
Tunalifahamu hili kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi. Tena asilimia 52 ya watu wote hawa ni wanawake. Uniambie sasa multiplier effect yake ni nini? Ni kwamba kasi ya kupunguza umaskini ni kubwa. Mheshimiwa Rais, tumeendelea kuona kwamba matumizi ya kaya hizi zilizopewa fedha hizi, matumizi yameongezeka na yameongezeka zaidi kutoka shilingi 26,566 kabla ya TASAF hadi shilingi 41,416 baada ya kupokea hela za TASAF. Maana yake ni nini? Mheshimiwa Rais, maana yake ni kwamba hawa Watanzania wanyonge wamepata fursa zaidi kubwa za kuzalisha zaidi, kuelekeza nguvu zao kwenye shughuli za kiuchumi kama kilimo, kula chakula bora, kwa sababu tusipopata hiki chakula bora na hususani watoto wetu, ndio tunapata matatizo ya udumavu. Mheshimiwa Rais, kingine na ambacho hata mimi mwenyewe binafsi kimenifurahisha, na wakati tunaenda tukikusanya takwimu katika kaya, tumeona kwamba wanakaya wengi walioko kwenye programu ya TASAF. Tafiti hizi Mheshimiwa Rais zimeendelea kufanyika hata wakati wa mkoloni, na tafiti ya sayansi ilianza kufanyika hapa nchini mwaka 91 92 na miaka mingine. Hali ya umaskini hapa nchini ilikuwaje? Mheshimiwa Rais, mwaka 91 92 hali ya umaskini hapa nchini, umaskini wa kipato ulikuwa asilimia 39. Msikilize vizuri. Mwaka 2007 umaskini ulikuwa asilimia 34. Mwaka 2012 umaskini ulikuwa asilimia 28.4. Na mwaka 2018 ambao tumefanya, na huwa utafiti huu unafanyika kila baada ya miaka mitano, ilikuwa asilimia 26.4. Mheshimiwa Rais, kasi ya kupungua kwa umaskini hapa nchini inaenda kwa mwendo wa kasi. Mheshimiwa Rais, nalisemea hili kwa sababu nitatoa takwimu za nchi nyingine za Afrika. Wanasema hivi wanafalsafa kwamba kupunguza umaskini is a process, ni hatua kwa hatua. Tutaona kiasi gani cha fedha zilizoingizwa kwenye TASAF na kiwango ambacho umaskini umepungua kwenye slide zangu zitakazofuata. Mheshimiwa Rais, kama ulivyotueleza na ulivyoingia madarakani kwa falsafa yako ya hapa kazi tu, tungelala upunguaji wa umaskini kwa asilimia 26.4 usingekuwepo mwaka 2018. Tulichukua falsafa yako Watanzania wote tukaenda nayo ya hapa kazi pamoja na fursa ya serikali yako tukafika hapa tulipo. Mheshimiwa Rais, baada ya kutoa takwimu hizi kwa Tanzania, sasa nchi nyingine katika bara la Afrika hali yao ikoje? Naomba nianze na Rwanda. Na Rwanda, utafiti wa mwisho huu ulifanyika mwaka 2015, mwingine watafanya mwaka 2020, mwaka huu. Rwanda hali ya umaskini ni asilimia 38.2, umaskini wa kipato. Kenya mwaka 2015 ni asilimia 36.3. Afrika ya Kusini mwaka 2015 ni asilimia 55.5. Zambia mwaka 2015 umaskini wa kipato na wenyewe ni asilimia 54.4. Zimbabwe mwaka 2015 hali umaskini ulikuwa asilimia 72.3. Hii ndiyo hali ya umaskini wa mahitaji ya msingi kwa baadhi ya nchi za Afrika.
Muangalie Tanzania tulipo, hatua tuliyoipiga. Mheshimiwa Rais, baada ya kuangalia hali ya umaskini tuliokuwa nao na katika bara la Afrika, katika utafiti huu pia huwa tunakokotoa viashiria vya huduma ya jamii. Huduma ya jamii, Mheshimiwa Rais, naomba nikueleze kabisa bila kukuficha, nchi yetu imepiga hatua kubwa. Na sisemi kwa kusema, ninasema kwa kuwa utafiti huu ulitupiwa macho mara sita sita na tulifanya na watu wa World Bank na watu wa UN na everybody.
Hivyo basi hata kwenye mpango huu wa TASAF zimejitokeza baadhi ya changamoto. Mathalani, kupitia zoezi la uhakiki wa kaya maskini lililofanyika kuanzia mwezi Novemba 2015 hadi mwezi Juni 2017, tuliweza kubaini uwepo wa kaya hewa, narudia, kaya hewa 73,561, ambapo kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Na hapa nafikiri ni miongoni mwa akina Makonda ambao walizitumia hizi fedha kwenda safari ya Dodoma wakati sio maskini, na ninaomba kama hili ndio ukweli, Makonda azirudishe hizi fedha. Kama ni kweli alitumia fedha za TASAF akaenda nazo huko alikokuwa anaeleza, inawezekana nimemsikia vibaya, na yeye hahusiki kwenye kaya maskini. Mkae mziangalie hizo fedha, lazima azirudishe. Kwa hiyo ni kaya 22,034 zilithibitika kuwa wanakaya wake sio maskini. Inawezekana wa 34 yule ndio Makonda. Kaya 18,211 zilikuwa na wanakaya waliofariki hawapo, 18,211. Kaya 18,700 ambazo hazikujitokeza mara mbili kupokea ruzuku, wameenda hawapo, hawapo, kwa hiyo hazipo, hawakujitokeza kupokea ruzuku. Katika awamu hii mpya tunayoizindua leo, ambayo tunatarajia kuitekeleza kwenye halmashauri zote 185 na wilaya zote 11 za Zanzibar kwa kutumia kiasi cha shilingi trilioni 2.032, tumefanya baadhi ya maboresho. Kwanza, tumepunguza kiasi cha ruzuku kutoka asilimia 67 hadi asilimia 38, na ruzuku hiyo itatolewa kwa wazee wasiojiweza, watoto wadogo na kwa wenye kiwango kikubwa cha ulemavu. Asilimia 60 ya fedha sawa na shilingi trilioni 1.22 zitatumika kutekeleza miradi ya maendeleo takribani 30,000 kwenye vijiji na mitaa 16,596 Tanzania bara na shehia 388 kule Zanzibar. Miradi hiyo itahusu sekta ya afya shilingi bilioni 121.736, sekta ya elimu shilingi bilioni 365.209, sekta ya maji shilingi bilioni 585.937 na sekta ya barabara shilingi bilioni 49.668 na mazingira shilingi bilioni 96.416. Katika kutekeleza miradi hiyo, kipaumbele cha ajira kitatolewa kutoka kwa watu wenye nguvu wanaotoka kwenye kaya maskini, ambapo tunatarajia kuzalisha ajira na kuwapatia ujuzi pamoja na stadi za kazi watu wapatao milioni 1.2. Ndugu zangu, napenda kutumia fursa hii pia kutoa wito kwa wahusika wote kusimamia vizuri mradi huu.
Kama mnavyofahamu, licha ya kwamba baadhi ya nchi na taasisi zimetufadhili, fedha nyingi za kutekeleza mradi huu ni za mkopo kutoka Benki ya Dunia, shilingi trilioni 1.035. Kwa takwimu hizi, ndugu zangu, zinathibitishwa na taarifa ya watafiti wa Benki ya Dunia iliyotolewa mwezi Septemba mwaka 2019, ambayo imeitaja Tanzania kuongoza kwa kasi ya kupambana na umaskini kwenye nchi za Afrika zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara. Napenda nitumie fursa hii kuzipongeza awamu zote za uongozi wa nchi yetu kwa jitihada kubwa zilizofanya za kupambana na tatizo la umaskini nchini. Sio siri kuwa Tanzania ya sasa sio sawa na ile ya mwaka 1964, na ndiyo maana nimefurahi sana kuwaona marais hawa watatu, na mimi najisikia raha sana na nina deni kubwa la kutimiza kazi zao nzuri walizozifanya katika vipindi vyao. Ila kinachonishangaza, wanaendelea kuwa vijana. Kikwete ni kijana sana kuliko mimi, wakati ananizidi miaka mingi sana. Hii ndiyo faida ya kustaafu, natamani kustaafu. Hivyo basi, hamna budi kuhakikisha mnausimamia vizuri mradi huu ili malengo ya kukopa fedha hizo yaweze kutimia. Na katika hilo nawahimiza pia viongozi wa mikoa, viongozi wa wilaya, halmashauri, madasi, makatibu tarafa, watendaji wa kata kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa mradi huu. Kufanikiwa ama kutokufanikiwa kwa mradi huu kwenye maeneo yenu itakuwa mojawapo ya vipimo tutakavyovitumia kujua kama unastahili kuendelea na nafasi yako au la. Siwatishi, lakini huo ndio ukweli.